بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. صدق الله العلي العظيم. طبعا kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa taufik na nguvu na uwezo wa kuweza kuhudhuria Ijumaa ya kwanza ya Rabiul Akhir, Ijumaa ya kwanza ya mfungo saba, baada ya kuumaliza mfungo sita ambao ni mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa sisi watu wa mwambao huu wa Afrika ya Mashariki, jambo la maulid na shamra shamra za kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam haliishilii mfungo sita. Kabla ya kujibu maulidi ni nini, napenda nianze na haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an. Anasema: la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad wa walidin wa ma walad. La uqsimu bihadha albalad, na apa kwa mji huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa mji wa Makka. Na taban Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake yeye inajuzu kuwa pia kitu chochote. Na bila shaka kiapo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitu fulani, kiapo hicho sio juzafan, sio kiapo tu cha upuuzi upuuzi, sio kiapo cha kawaida, ni kiapo chenye malengo maalumu na madhumuni maalum. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alipoapa na Makka ni kwa sababu ya uzito wa Makka, ni kwa sababu ya ukubwa wa Makka, ni kwa sababu ya jambo la Makka. La uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad. Maneno makubwa haya anamwambia Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Wa anta hillun bihadha albalad, na wewe Muhammad ni mkazi wa mji huu, unaishi hapa panapoitwa Makka. Wa anta hillun bihadha albalad, na hapa kwa Makka, na wewe unaishi hapa Makka. Wa walidin wa ma walad, na naapa vile vile na mzazi na alichokizaa. Ukiziangalia aya hizi Mwenyezi Mungu anapoiapia Makka na anayeishi Makka na aliyezaliwa Makka, hakuna shaka zinazungumzia, zinaelekeza mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maulidi ni nini? Kabla ya kujibu maulidi ni nini, kwanza nataka tuchukue nukta hii muhimu kwamba matukio yanayotokea mahala fulani na siku fulani na nyakati fulani, matukio hayo ndiyo yanayozifanya siku fulani, miezi fulani, muda fulani ukawa ni muhimu kuliko muda mwingine, ukawa ni mzito kuliko kitu chingine. Tukio linalotokea mji fulani, tukio ndilo linaloweza kuufanya mji huo uwe ni mji mtukufu, uwe ni mji mzito, au uwe ni mji mwepesi na ni mji wa kawaida. Alhadath, tukio. Matukio kwa ibara nyingine ndiyo yanayoweza kufanya mahala, siku, saa, muda, wakati ukawa na thamani na ukaonekana muda huo sio muda wa kawaida. Tukio hilo sio tukio la kawaida. Tuanze na huu mji wa Makka. Makka ni mji mwingine kama mji wa kawaida. Hakuna tofauti kati ya Makka na Kigogo. Zote ni ardhi za Mwenyezi Mungu. Yote ni dunia moja. Yote ni sayari moja. Lakini matukio yaliyotokea Makka ndiyo yaliyoifanya Makka iwe ni sharaf, iwe ni Makka mahali paheshimiwa, Makka mahala pakubwa, Makka mahala pazito. Angalia Qur'ani inavyosema, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakka, nyumba ya kwanza iliyojengwa duniani kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lalladhi bibakka, ni ile iliyojengwa katika ardhi takatifu ya bonde la Makka. Kwa hiyo tendo la kuwepo Al-Kaaba al-Musharrafa ni moja ya mambo yaliyoifanya Makka ikawa tofauti na Madina, ikawa tofauti na Najaf, ikawa tofauti na Karbala, ikawa tofauti na Dar es Salaam na Tanzania. Matukio, alhadath. Angalia Ibrahim alayhi salam anakwenda kumuweka mwanawe Ismail na mama Hajar katika ardhi ya Makka, ardhi ambayo haina chochote. Ibrahim anamwambia Mungu, rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar' inda baitika almuharram rabbana liyuqimu as-salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum wa anta khairur raziqin. Mungu, mimi nimewaweka wanangu kwenye ardhi ambayo haina mimea, haina maji, haina chochote, lakini malengo makubwa ya Rabbi, pale pana nyumba yako takatifu, ili wamuabudu Mungu. Mungu wafanye watu wampende Ismaili na Hajar. Angalia virozo na maajabu, Maka inakuwa nzito hiyo, eh? Anaishi nani? Ismail na mama Hajar. Ismail hana maji ya kunywa, mtoto analia, anapiga piga miguu. Jibrili akapiga mbawa zake, pakapasuka chimbe ya maji, yakaitwa maji ya Zamzam. Miujiza mingine inatokea hiyo. Kwa hivyo tukio la uwepo wa maji ya Zamzam, maji ya baraka, maji ya kheri, na mwenyewe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Anasemaje? Anasema Zamzam lima shuriba la, maji ya Zamzam, ukiwa na maradhi, ukiwa na balaa lolote, ukinuia ukiyanywa, basi tatizo na maradhi uliyokuwa nayo lazima kuondokee. Ni maji pekee ambayo wanasayansi wamethibitisha ni maji yaliyokuwa na virutubisho vyote. Hakuna duniani maji kama hayo, mau Zamzam. Kitendo cha kupatikana maji pale Makka ya miujiza ni moja lililoifanya ardhi ya Makka iwe si ardhi ya kawaida. Lakini mwisho, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Ibrahim na Ismail wakaijenga Alkaaba, wakainyanyua. Mungu akaacha athar kwenye jiwe alilokanyaga Ibrahim. Mahujaji wote wanaokwenda Makka wanaiona athari hiyo ipo mpaka leo hii. Kwa hiyo Makka imepata utakatifu. Kwa nini? Kwa sababu ya haya matukio, kwa sababu ya haya matukio haya. Kwa hivyo matukio ni moja ya sababu yanayofanya mji fulani uwe ni mji sio wa kawaida, mwezi fulani uwe ni mwezi si wa kawaida, siku fulani si siku za kawaida, tarehe fulani siyo tarehe ya kawaida. Angalia pili, iangalie yaumul jumua, siku ya Ijumaa. Ijumaa ni siku katika masiku ya kawaida. Jumamosi, Ijumaa, Jumapili ni siku tu, siku ya kawaida. Lakini kwa nini yaumul jumua ina tofauti na masiku mengine? Kwa nini yaumul jumua ina tofauti na masiku mengine? Kwa nini? Kwa sababu ya matukio yaliyopo ndani ya siku ya Ijumaa. Enyi mlioamini, idha qudiyati salatu, enyi mlioamini, idha nudiya lis-salati min yaumi ljumua fas'au ila dhikri llahi wadharu lbai' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Angalia virozo na maajabu. Siku ya Aljumua, mnaposikia adhana, acheni biashara, acheni biashara. Na ndiyo maana maulama wametoa fatwa. Ukisoma fatwa za marajii wetu na maulama wetu wa Kiislamu, ni haramu siku ya Aljumua kufanya biashara muda wa swala ya Aljumua, wakati wa adhana ikinyanyuliwa. Idha nudiya lissalati min yaumi aljumua fas'au ila dhikri llahi wadharu lbai', acheni kuuza na kununua, haram siku ya Aljumua. Kitendo cha kuwepo swala inayoitwa swalatul jumua, ambayo mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwepo Quba, akakaa Quba wakati alipohama kutoka Maka kwenda Madina, akasema siingii Madina mpaka niingie na wanangu, mpaka aingie na Fatimatu Zahra, Fatimatu bintu Asad, mpaka aingie na Amirul Mu'minin Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi. Akataharak. Alipotaharak kuingia Madina, anafika kabla ya kuingia Madina akashukiwa ni amri ya kuswali salatul Jumaa. Na alhamdulillah mpaka leo uko msikiti ukiitwa Masjidul Jumua. Sasa wenyewe hawakuelezi ni msikiti wa, lakini tunatambua hapo ndiyo mahala ambapo ilianza aljumaa ya kwanza, na hapo ndiyo mahala imeanza khutba ya kwanza. Kwa hivyo salatul jumua ni tofauti na swala nyingine yoyote, si swala ya kawaida.
Na ndiyo maana ukisoma vitabu vyetu vya fiqhi vya al-Imamu Shafi'i vinaeleza kwamba salatul Jumaa kwenye mji mmoja inakuwa ni swala ya Ijumaa moja. Kwenye mji mmoja ni swala ya Aljumaa moja. Kwa hivyo kitendo cha kuswaliwa salatul Jumaa mkusanyiko pekee ndani ya wiki, khutba ya Ijumaa ambayo ni khutba inayolenga matatizo ya watu na mabalaa ya watu na solution katika mujtamaa wa watu, mambo haya yakaipa siku ya Ijumaa iwe ni siku tofauti na siku nyingine. Na matukio mengine mengi tu yaliyotokea katika siku ya Aljumaa. Katika siku ya Aljumaa, moja ya sehemu zinazokubaliwa dua ni sehemu anapokaa imamu kati ya khutba mbili. Ni mahala ambapo yuqbalu fihi dua, yustajabu fihi dua, dua inakubaliwa sehemu hiyo. Lakini si hivyo tu, kuoga siku ya Ijumaa, kuoga siku ya Ijumaa kabla ya kuja kwenye swala ya Ijumaa ni jambo lililotiliwa mkazo. Siku nyingine sio lazima kuoga, wala sio sunna kuoga. Lakini vile vile siku ya Aljumaa tunasoma katika Sahihu Muslim, kitabu sala, babu fadli yaumi aljumua, inna Allaha khalaqa Adama yauma aljumua, Mungu amemuumba Adam siku ya Ijumaa, wa adkhalahu aljanna yauma aljumua, na akamtia peponi siku ya wa adkhalahu aljanna yauma aljumaa, na akamuingiza peponi siku ya aljumaa. Kwa hivyo Makka imepata sharaf. Siku ya Aljumaa imekuwa ni siku, si siku ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ya matukio yaliyotokea katika siku hiyo. Sasa maulidi ni nini? Kabla ya kujibu maulidi ni nini, kwanza nieleze hili la kwamba matukio yanayotokea katika masiku, katika miezi, katika mahala, matukio hayo yanafanyaje? Yanaipa siku inakuwa siku si ya kawaida, yanaupa mwezi unakuwa si mwezi wa kawaida, yanaupa mahala si mahala pa kawaida. Makka ambayo Mungu ameapa nayo, moja ya mambo yaliyoifanya Makka si mahala pa kawaida ni kuzaliwa Makka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa walidin wa ma walad, na naapa na mtoto na naapa na mzazi na kilichozaliwa katika ardhi ya Makka. La ilaha illa Allah. Kilichozaliwa katika ardhi ya Makka ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Kwa hivyo moja ya mambo yaliyoifanya Makka ikawa si mahala pa kawaida ni kuzaliwa Mtume Muhammad katika ardhi ya Makka. Moja ya mambo yaliyoifanya Makka si nchi ya kawaida ni kuishi Mtume Muhammad katika ardhi ya Makka, ni kukaa Mtume Muhammad katika ardhi ya Makka. La uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad wa walidin wa ma walad, na kuonyesha kwamba kipindi alichozaliwa Mtume Muhammad, masiku aliyozaliwa Mtume Muhammad si masiku ya kawaida. Kuna matukio mengi yaliyotokea kuonyesha si siku ya kawaida. Angalia tukio la kuangamizwa jeshi la Abraha. Abraha alituma jeshi kwa ajili ya kuivunja Al-Kaaba. Ametuma jeshi kwa ajili ya kuivunja Al-Kaaba. Jeshi hilo linaongozwa na tembo. Ni jeshi limekamilika na vifaru na kila kitu.
Abdul Muttalib akawaambia watu wa Maka wakimbie, maana hawawezi kupambana na jeshi la Abraha. Kimbieni. Wakakimbia, wakapanda majabali. Abdul Muttalib akamwambia Mungu, Mungu ilinde nyumba yako, hakuna wa kuilinda. Ilinde na iangalie nyumba yako Mungu, nyumba yako ambayo ni nyumba kubwa na nyumba muhimu, wewe ndio wa kuilinda. Na yeye akakimbia milimani. Jeshi linakuja kuivunja Al-Kaaba. Lilipokaribia na Al-Kaaba, Mwenyezi Mungu akawatuma ndege waliobeba vijiwe, wakavirusha, wakaviachia kwa jeshi la Abraha, wakatoboka toboka. Tukio hilo tunalisoma kila siku ndani ya Qur'ani tukufu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Mungu akawafanya ni kama vile majani yaliyotobolewa tobolewa na wadudu, wakasambaratika. Haya. Kwa nini tukio hilo? Kwa sababu masiku yale, masaa yale, kipindi kile ilikuwa ni kipindi cha kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo matukio yanafanya mahala pajulikane, mahala pawe patukufu, matukio. Kwa hivyo moja ya utukufu wa Makka ni kuzaliwa bwana huyu Muhammad bin Abdullah. Kwa hivyo siku ya kuzaliwa mtume si siku nyepesi. Siku ya kuzaliwa mtume si siku ya kawaida. Kama siku ya Aljumaa imepata sharaf kwa sababu ndiyo siku aliyoumbwa Adam, ikawa siku ya Aljumaa ni siku nzito. Adamu ambaye kwa ubora amfikii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Adamu mwenyewe alipoumbwa, alipotiwa roho, akapata fahamu, akaangalia kando kando yake, akampata mama amesimama, mama Hawa. Adamu akataka amguse kwa mkono wake. Malaika Jibrail akamwambia, maha ya Adam hatta tadfa mahraha. Adam, tulia, huruhusi kumgusa huyo, si mkeo, mpaka umlipie mahari. Allahu akbar. Anauliza, wama maharuha? Jibril anamwambia, antusalli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mahari yake ni umswalie Sayyiduna Muhammad na ali zake. Allahu akbar. Alimu mkubwa wa Kisuni katika maulama wa Ahlu Sunna wal Jamaa, mwenye kitabu tunachokisoma misikitini mwezi wa Ramadhani Jalaleni, sherehe yake Hashiyatu Sawi ala tafsiri al-Jalalaini, anasemaje baada ya kunakili tukio hilo? Anasema hii ni dalili ya kwamba Sayyiduna Muhammad ni ashraf, ni bora kuliko baba yake Adam alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo siku ya Aljumaa kama imepata sharaf kwa sababu ya kuzaliwa, ya kuumbwa Adam, Adamu ambaye si bora kama Mtume Muhammad, siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad ni siku kubwa, ni siku nzito. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuzaliwa mtu mzito, mtu mkubwa, mtu mtakatifu. Mswalieni Mtume.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Virozo na maajabu. Maulidi ni nini? Sasa ngoja nikupeleke sehemu nyingine, nikupeleke kwenye mwezi wa Ramadhan. Mwezi wa Ramadhan. Kwa nini mwezi wa Ramadhani umekuwa mtukufu? Umekuwa si mwezi wa kawaida? Kwa sababu ya funga tu?
La, si funga tu. Moja, mwezi wa Ramadhan umekuwa ni mwezi, si mwezi wa, kwa sababu kama ni kufunga tunafunga vile vile yaumul khamis, kufunga siku Alhamisi tunafunga vile vile, siku ya Ijumaa vile vile tunafunga, siku ya Jumatatu tunafunga, mwezi 13, 14, 15 ngeupe tunafunga, yaumul mab'ath tunafunga, yaumul ghadir tunafunga. Moja, kilichoufanya mwezi wa Ramadhani uwe ni mwezi sio mwezi wa kawaida, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Moja ya mambo yaliyofanya mwezi wa Ramadhani si mwezi wa kawaida ni kitendo cha kuteremshwa Qur'an ambayo ni mwongozo kwa wanadamu wote na ni ubainifu wa kila jambo na kila tatizo. Moja ya sharaf ya mwezi wa Ramadhan ni kwa sababu ya kuteremshwa Qur'an. Sasa Qur'ani iliyoufanya mwezi wa Ramadhan uwe siku zake ni afdalul layali, ni katika masiku bora. Wa saatuhu afdalu saat, masaa yake si masiku ya kawaida na saa zake si saa za kawaida. Afdalu saat, mwezi wa Ramadhan. Sasa kama mwezi wa Ramadhan, kama mwezi mtukufu wa Ramadhan umepata utukufu, umepata sharafu kwa sababu ya kuteremshwa Qur'ani, siku ya kuzaliwa Mtume ni nzito zaidi, ni kubwa zaidi hata kuliko mwezi wa Ramadhan. Qur'ani iliyoifanya Ramadhani iwe mwezi mtukufu, Qur'ani hiyo alishushiwa nani? Alishushiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo kama hakuna Mtume Muhammad basi hakuna Qur'an. Alafu virozo na maajabu, Qur'ani hiyo ikashushwa kwanza mara moja, inna anzalnahu fi lailatil qadr, usiku mmoja unaoitwa usiku wa Lailatul Qadri, ikateremshwa yote. Sasa ikateremshwa wapi? Hapa kuna maneno mengi. Kuna wanaosema ikateremshwa mpaka mbingu ya dunia, kuna wanaosema ikateremshwa mpaka mahala panaitwa Baitul Uzza. Maneno mengi. Mufassiru al-Quran al-Allama al-Sheikh As-Sadiqi ananakish, anauliza nini falsafa na hikima Qur'ani ishushwe kutoka Lauhil Mahfuz alafu ije iwekwe kwenye mbingu ya dunia? Nini falsafa yake? Nini hikma yake? Ananakish nini hikma ya kushushwa Qur'an ije iwekwe mahala panaitwa Baitul Uzza? Nini hikma yake? Halina hikma yoyote. Kwa hiyo anafikia result na consequence kwamba Qur'ani iliposhuka, Allahu Akbar, iliposhuka Lailatul Qadri kwa pamoja yote ilimiminwa kwenye kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio pale Muhammad alipokuwa akifunzwa Qur'ani Jibril akiambiwa sema bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, ya anasema arrahmanir rahim. Sasa alikwambia arrahmanir rahim nani? Sema maliki yaumiddin, anasema maliki yaumiddin iyyaka na'budu. Aliyekufundisha haya ni nani? Mungu akamwambiaje? La tuharrik bihi lisanaka litajala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Maulidi ni nini? Allahu akbar! Maneno makubwa haya na maneno mazito. Kumbe.
Qur'ani yote hii Lailatul Qadr ilishuka kwenye kifua cha Mtume Muhammad. Mtume akisomeshwa aya moja yeye anakwenda mbele. Mungu akamwambia, mwambie Muhammad, usisumbuke. Sisi kazi yetu tutaikusanya, sisi tutakusomesha wenyewe, tutakuelekeza. Sisi tutaikusanya vizuri, wewe tusikilize. Jibril akikusomesha fuatilia, usilete ya kwako mapya. Hiyo unayojua bakia nayo mpaka tukueleze sisi. Alafu translation yake, tafsiri yake, tarjama yake tutakueleza vile vile nini maana ya Qur'an. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhan umekuwa ni mwezi tofauti kwa sababu ndani yake imeshushwa Qur'an. Lakini la, ndani yake kuna Lailatul Qadr ambayo Qur'ani yote imeshushwa kwenye kifua cha Mtume Muhammad. Kwa hivyo ndugu zangu, siku aliyozaliwa Mtume si siku ya kawaida, ni siku kubwa mno, ni siku nzito mno. Na ndiyo maana unaporudi kwenye kitabu cha Barzanji cha mwanatwarika huyu Sheikhul Barzanji, Mkurdi huyu, Mshafii huyu, maana watu wengine wana matatizo, wanasema Barzanji alikuwa mshia. Barzanji hakuwa shia. Barzanji kwanza ni sharifu, pili Sheikhul Barzanji ni mwanatwarika na twarika yake ni Tariqatul Qadiriya. Jambo la pili, la tatu, Sheikhul Barzanji ni msuni, madhhabi yake ni madhhabu al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu. Kwa hiyo hakuwa mshia. Sasa angalia ile siku aliyozaliwa Mtume, anasemaje? Anasema siku hii, kuna mambo mengi ameyasema, lakini moja katika milango ya Barzanji anaeleza, anasema alipozaliwa Mtume dhahara kharaiq wa gharaibu ghaibiyya irhasan wa i'laman linubuwatihi, kitu kama hivi. Siku alipozaliwa Mtume palitokea miujiza, maajabu, mambo ya kutisha. Kwa nini? Irhasan wa i'laman linubuwatihi, kwa ajili ya kueleza na kubashiri ya kwamba huyu anayezaliwa si mtu wa kawaida, anayezaliwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni nini maulidi? Kabla ya nini maulidi, lazima tutambue ya kwamba masiku, mahala na sehemu zinapata utakatifu kwa sababu ya tukio linalotokea katika siku hiyo. Mfungo 6, mwezi 12, mwezi 17 zimepata utakatifu kwa sababu ya tukio la kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwisho tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya kuzaliwa Mtume Muhammad iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu kutuondolea matatizo yote tuliyokuwa nayo. Tunaelekea kwa Mtume katika siku ile aliyozaliwa, kuzaliwa kwake iwe ni sababu ya kuwakusanya na kuwaweka pamoja Waislamu madhehebu zote, Mashia na Masuni, wawe ni kitu kimoja, wawe wanapendana kama ndugu moja. Lakini vile vile tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ile ya kuzaliwa Mtume Muhammad iwe ni sababu ya sisi Waislamu, Mashia na Masuni, iwe ni sababu ya kuenzi umoja, mshikamano, upendo, amani na watu kukaa vizuri na kubakia nchi yetu ya Tanzania kisiwa cha amani, kisiwa cha upendo kwa sababu ya mazazi ya Mtume Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.